Wewe bwana.
Paulo.
Blaza vipi? Ah, mkinga muda.
Za masiku bwana.
Salama salama.
Unakumbuka nilipokuachia?
Nakumbuka ila sintorudia, usinifanyie hivyo.
Rudia tena.
Wewe muda sana. Kimekuleta nini?
Nimekuja bwana kufuata mabelo yangu huku ndani.
Mabelo. Kitu kidogo sana ndo mambo yangu mimi. Mangapi?
Yako mengi?
Nabeba yote.
Kweli?
Mimi.
Masiala.
Nibebe kitu gani?
Wewe bwana uache vituko vyako.
Mimi nabeba. Wapi?
Karibu.
Ah, Nimekuja kufuata mabelo yangu.
Asante.
Mzee wa belo, belo zako tayari zimeshawasili.
Serious?
Zimeshawasili.
Umefika? Mimi nawaamini.
Unaweza kaona.
Na zingine zile kule. Sawa sawa. Mambo ya Silent Ocean.
Ndio.
Belo wanafanya ndani ya siku moja yamekamilika.
Mapema.
Na mmeniwaishia kweli.
Zinawahi kwa wakati.
Sasa Paulo, mabelo ndio haya hapa. Kwa hiyo sijui utaanza kubeba lipi?
Ah, mabelo kweli haya huwezi beba mtu wa kawaida. Una kilikuu.
Kilikuu.
Tuna vifaa vya kubeba, tuna vifaa vya kubeba.
Ah, wewe bwana usiniharibie kazi. Hakuna mtu anaweza kubeba zaidi ya mimi na Samsoni na Kirikuu. Na Kirikuu.
Kielele nikwambie kitakumaliza.
Takuwa nimefeli eh. Blaza! Blaza, blaza. Blaza silent. Tulia, tulieni. Haya madude ya mabelo mimi kwangu kuyabeba simple. Mkaa mnachukulia? Au mnachukulia? Mazito ah. Kinga, mbona umechukua mengi sana haya madude?
Sasa kama ni punguzo mimi nifanyeje? Emu imagine kusafirisha belo moja tu ni dola 550. Ndio maana nimechukua yote haya. Mambo ya Silent Ocean na anaitwa Belo Express.
Tena mimi najua mambo hayo.
Tulia bwana mdogo. Njoo kwanza hapa tuzungumze vizuri. Ndugu yangu.
Ona sasa brother.
Nilikwambia hivi, fanya biashara.